Bodi ya Bima ya Amana imesema imeshindwa kufunga zoezi la kulipa fidia wateja wa benki tano zilizofilisiwa na Benki Kuu ya Tanzania kwa kukosa mtaji kutokana na wateja wengi kutokuwa na elimu na hivyo kutofika kwa wakati kupata malipo yao. Kaimu Mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana Richard Malisa amesema ni asilimia 3 tu ya wateja ndio wanaostahili kulipwa zaidi ya shilingi milioni 1.5, zoezi ambalo litaanza baada ya kuuzwa kwa mali za benki hizo. Temeluge Kasuga amezungumza na Kaimu Mkurugenzi wa Bodi ya Amana Richard Malisa kufahamu wamefikia wapi kwenye mchakato wa malipo hayo.
Ni ufahamu wa watu wa kwamba hizo benki pengine zimefungiwa, na kama zimefungiwa kuna utaratibu gani unaoendelea. Kwa sisi tulichofanya, tulijitahidi kupitia kwenye vyombo vya habari kama chombo chetu hiki na magazeti na vingine, lakini kwa kuwa benki hizi nyingi ziko vijijini, inaonekana pia hizi habari hazifikii kila mtu kutokana na shughuli za kule vijijini. Kwa hiyo watu wengi hawajajua. Sasa tunachofanya sisi kupambana na hii changamoto ni kujaribu kutafuta njia za kufikia watu. Kule ambako kuna taasisi kama za dini tunapitia huko kutoa matangazo kwenye makanisa kama ni makanisa, kutoa matangazo misikitini, kutoa matangazo kwenye wadi, kutoa matangazo kila ambako tunafikiri mwananchi wa kawaida atapata habari, tunajitahidi. Siku hizi tunashukuru pia tuna simu. Kwa sasa hivi tunatumia zile data tulizonazo kwenye mabenki. Kwa yule ambaye alikuwa ameacha mpaka namba ya simu tunampigia. Na hili imetusaidia sana ile simu kujaribu kuibua watu wengi kuja kujua na kuja kuchukua fidia zao.
Kwa upande wa wateja ambao walikuwa na amana kubwa zaidi ya milioni 1.5 ambayo mlianza kuitoa, hawa vipi mchakato wao?
Kwa hizo tano zilizofungia, wenye amana za kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 1.5 ni asilimia 97. Kwa ina maana asilimia 3 peke yake ndio wale wanaosubiri zoezi la ufilisi. Sasa kama unakumbuka last time nilijaribu kusisitiza kwamba uzuri wa utaratibu uliokuwa na serikali ni kwamba kwa benki hizi tatu watu zaidi ya asilimia 97 tutamalizana nao kwenye fidia ya amana, bima ya amana. Asilimia 3 tu ndio ataenda kusubiria mauzo ya mali ya benki na makusanyo ya madeni ya benki ili wagawane kwa mujibu wa sheria ya ufilisi.
Tunaona zoezi hili bado limeendelea kusuasua kwa sababu bado hamjakamilisha mpaka sasa watu kumalizika. Mnatarajia kulimaliza lini?
Sheria tulionayo haikuweka muda wa mwisho kusema labda baada ya mwaka mmoja ndio itafunga au mwaka mmoja. Hapana, sheria haijasema, iko imeliacha wazi, na hiyo ni changamoto mojawapo katika mazoezi haya. Nafikiri kwenda mbele tutabidi tuone kama sheria hizi zitabidi ziangaliwe ili kuweza kuweka muda utakaosukuma watu wajitokeze ili waje wachukue haki yao kwa wakati. Lakini nimesema pia sasa hivi watu wanaojitokeza ni wachache. Sasa kwa kuwa vile vituo viko nje na ofisi yetu viko mikoani, kuna gharama za kuendesha zoezi hili. Sasa tunaona kama watu wanaendelea kuja wachache, tunafikiria au tunao mpango wa kuweka agent. Tuchague benki nyingine, tuongee nao, tukishakubaliana wao watakuwa wanaendelea sasa kuendelea kutoa fidia kwa wale watu ambao hawajajitokeza hadi sasa, ili kupunguza gharama na ili kuleta ufanisi kwenye zoezi zima, na wale watu walioko kule waweze kuja kuendelea kufanya kazi zingine.